Bwana asifiwe. Kwa nusu saa nimepewa nafasi ya kuongelea academic excellence. Bwana Yesu asifiwe. Kufanikiwa kitaaluma au ubora wa kitaaluma au umahiri wa kitaaluma. Nilikuwa nataka kujua mwaka wa kwanza na mwaka wa pili kwa sababu ukiwa unaongelea academic excellence ni vizuri kujua audience unayoiongelea. Bwana asifiwe. Presentation yangu itakuwa na introduction, lakini biblical views, Biblia inasemaje kuhusu ubora au kufanikiwa, lakini pia principles of academic excellence au misingi na mbinu za kufanikiwa kitaaluma, lakini pia faida ni kwa nini tunahitaji kufanikiwa kitaaluma. Kwa kuanzia tu ni kwamba sisi sote tulioko hapa tunaamini kabisa ya kwamba Mungu ametuumba kwa kusudi, si ndio? Nani anaamini yuko hapa kwa kusudi la Mungu? Yeah. Sisi tuko hapa kwa kusudi la Mungu na Mungu ametuumba. Na ukitaka kujua kwamba Mungu amekuleta kwa kusudi gani, ni lazima wewe mwenyewe ukae na kuanza kutrace your path. Huwa ninakaaga na kujiuliza kwamba nilivyokuwa shule ya msingi darasa la 7, kuna kundi la watu tulikuwa pamoja. Lakini ilipotokea kwenda form 1 mpaka form 4 kuna niliowaacha nyuma. Wewe kwako ilikuwa hivyo hivyo? Kuna watu uliwaacha nyuma, eh? Then form 5 na form 6, au kama ulienda NACTVET ufundi, kuna watu uliwaacha form 4. Ni kweli? Nataka tuitikie amen kwa furaha kwa sababu ninapenda interactive classes, si ndio? Hatuko kwenye mahubiri, yalishapita. Sasa hivi tuko darasani. Bwana asifiwe. Ehe. Ulipofika sasa chuo kuja mwaka wa kwanza, kuna watu naamini wamebaki nyuma. Tunaamini hivyo? Ni kweli, maana yake hiyo sio kuamini, ndivyo ilivyo. Ehe, sawa. Kwa hiyo kama Mungu ameruhusu safari yote hiyo ya maisha yako mpaka umefika chuo, na ingewezekana wewe ukawa kwenye lile kundi la waliobaki nyuma, lakini Mungu akaruhusu ukafika mahali hapa, ina maana liko kusudi. Mwambie jirani yako liko kusudi. Na kwa kutambua hilo kusudi basi ni muhimu sana kulitunza au kuhakikisha Mungu anafurahia kwamba umetimiza lile kusudi. Haleluya. Kwa hiyo tukiangalia pale kwenye, sidhani kama wote tunaona, lakini liko kusudi la wewe kuumbwa, lakini iko njia ya kupita kufikia hatima yako. Hilo kusudi ambalo linapelekea hatima ya maisha yako, ambalo wewe Mungu amekupitisha sasa upite kwenye taaluma. Unajua, ningeweza kuwa ninaongea na watu Kariakoo sasa hivi, ni audience tofauti. Ningeweza kuwa ninaongea na vijana tu wa chama, ni audience tofauti. Lakini niko na vijana wa chuo kikuu. Manake hii ni audience ya kitaaluma. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maadamu wewe uko hapa kwenye audience ya kitaaluma, huwezi kuniambia kwamba kwa nini ninasoma, si ningefungua biashara, si ningekuwa sijui wapi, si ningekuwa wapi, lakini kwa sababu umeshakuja kwenye taaluma, ina maana wewe tuko pamoja. Bwana asifiwe. Then academic excellence ni maneno mawili, si ndio? Kuna academic alafu kuna excellence. Academic kama nilivyosema ni mambo yote yanayohusu kazi yetu kubwa, sio wewe kupata GPA kubwa. Narudia sentence. Academic excellence is not only achieving high grades. Sio tu kuwa na GPA kubwa au kupata A kila somo, ni zaidi ya hapo. See, academic excellence haikatazi wewe kupata vizuri au kufanya vizuri kwenye masomo, japo academic excellence haimaanishi hivyo tu. Kufanikiwa kitaaluma maana yake ni kupata maarifa yote. Nimetumia neno gani? Maarifa, si ndio? To acquire all knowledge kwenye field yako, hicho unachokisomea, kupata hayo maarifa yote. Lakini Upate na ujuzi, skills, uwezo wa kwenda kuapply kile ambacho unakipata darasani kwa ajili ya outcome ambayo tunaitegemea uweze kusolve nini? Societal problem. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, academic excellence sio tu kupata grades kubwa, sio tu kufanikiwa kwa kupata GPA ya 5, ya 4 na kadhalika, ni kuondoka pamoja na ule ujuzi. Kama mimi ni mwalimu ninasoma education, academic excellence maana yake nimegraduate leo na education yangu, ninapelekwa Naliendele kijijini, kule kuna shule ya kata. Kwenye ile shule ya kata hakuna aliyewahi kupata kwenda sekondari sijui, si ndio? Au kupata grade ambayo inamfanikisha kwenda level nyingine. Lakini mimi kwa knowledge niliyoipata na skills, maarifa na ujuzi, niweze kusaidia ile shule itoe mwanafunzi. Tunaelewana? Kama mimi nimesoma, napenda sana huu mfano, nimesoma irrigation engineering au mambo ya water resources, sijui ni water resource au ni pale chuo cha maji. Nimerudi kijijini, hatuna source ya maji, tunawaita DAWASCO, sijui UWASA na nini, inategemea na mkoa wako, hawajafika, lakini mvua zipo, si ndio? Niwe na uwezo wa kuwashauri nyumbani ni namna gani tunaweza kuvuna maji ya mvua, ni namna gani tunaweza tukatumia miti iliyopo around tukatibu yale maji.
Channel 1 mbona iko juu sana?
Tunaelewana? Tunajua kuna majani ambayo ukiweka kwenye maji yanaua microbials, si ndio?
Channel 1.
Yanaweza kuua vijidudu, yanaweza kusababisha, daktari atatusaidia, lakini hapo kwani una mtaji? Kwa huo mfano niliotoa, do you have money? Unahitaji tu ile knowledge ulioipata uweze kusaidia kutatua matatizo ya kijamii pale nyumbani. So academic excellence is the maximum development of your intellectual capacities and skills in service to humanity. Kwa hiyo tunategemea upate high score, lakini uwe na good behavior na uwe na broad knowledge na skills ambazo zitakusaidia wewe now and for future. Sawa sawa? Yaani uwe msaada kwa jamii kwa kile ulichokipata hapa. Nimesema neno good behavior. Waajiri watanisaidia. Sasa hivi kwenye ajira hawaangalii tu GPA. Hawaangalii kwamba umefaulu kiasi gani, wanaangalia na attitude. Muda ungekuwa unatosha tungejifunza pia kuhusu character excellence. Lakini kwa sababu ya muda tu, your attitude, your behavior. Na hii behavior ni kati ya vitu ambavyo viko kwenye curricula ya chuo. Kuna vitu ambavyo tutajifunza leo ni vitu ambavyo utaendelea navyo kwenye maisha yako yote uwapo hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna hizo attitude. Nimetumia neno attitude. Attitude ni neno ambalo lina A, double T, I, D, si ndio? E. Zile herufi ukiangalia kwenye A, B, C, D mpaka Z. A ni ngapi? Moja, si ndio? Kwa hiyo ukitumia zile herufi na nafasi yake, ukijumlisha lile neno attitude, unapata 100%. Mnaniangalia badala ya kujaribu, si ndio? So attitude inakupa wewe 100%. Hard working, sijui nini na vitu vingine, struggles haiwezi kukupa 100%, lakini your attitude inakupa 100%. Maana yake katika vitu vyote unavyofanya kinachotimiliza ni attitude yako. Attitude ni nini? Ningekuwa na muda pia ningewapa mifano. Kwa mfano, tunasikia kwenye vyombo vya habari wanasema mkuu wa wilaya ameenda mahali fulani kukagua ujenzi, lakini alipofika ameshika tu matofali na mkono hivi, mchanga ukaanza kupuputika. Lakini pale aliyekuwa anasimamia ni engineer, si ndio? Lakini kulikuwa kuna viongozi tofauti tofauti na nafasi zao na watu walilipwa. Kwa nini unafikiri lile tofali linatoa mchanga au haliko kwenye kiwango kinachofaa? Ni kwa sababu hakugraduate? Ni kwa sababu gani? Attitude, si ndio?
Amekuwa na tabia ambayo haina hofu, haimzuii kufanya vibaya, hatii wala haheshimu mamlaka iliyokuwa, si ndio? So attitude ni kitu cha muhimu sana. Lakini kwa nini tunahitaji academic excellence? Kuexcel kwenye academics kunatusaidia kwa sababu maarifa yenyewe yanabadilika kila siku. Kila siku maarifa yanabadilika. Yaani leo tukisema tutakuwa na iPhone 13 Pro, tayari wenzetu wametoa ngapi? Au nyewe bado mna iPhone 1? Bwana asifiwe. Tukiwa tunahangaika kutumia Excel na Word, wenzetu sasa hivi wana a lot of softwares. Nilikuwa najaribu kwenye PowerPoint, yani unaweza ukawa na slide zako ukaziweka hapo, alafu yeye akawa na kudesignia slide iweje. Unaelewa? Yani maarifa yamebadilika. Maarifa yamebadilika. Nilikuwa naangalia mama mmoja tuko naye ofisini, yuko ofisini lakini anaangalia nyumbani dada anavyohangaika kule sebleni. Maana yake ameweka cameras. Si ndio? Lakini kuna zamani sisi tukisoma uko zako Ifunda Teki, wazazi wako Kagera, barua inakuja na basi, si ndio? Ikifika pale kwenye basi anairusha tu hapo chini. Yeyote wa kile kijiji akiokota anaifikisha shuleni. Sasa hivi inawezekana? Sasa hivi vitu viko express. Ukifanya vile vya zamani ujumbe hautakaa ufike. Sasa hivi unaweza ukawa tu hapa, tuko hapa na kuna watu mko hapa mnawasiliana na nyumbani. Si ndio? Teknolojia imekuwa. Kwa hiyo na wanafunzi tunatakiwa twende kwa hiyo speed kucope na hiyo technology. Na kama nilivyosema, academic excellence, kufanikiwa kitaaluma ni kutoka ukiwa na ule ubora, uwezo wa kwenda kutatua matatizo au changamoto za kijamii, uonyeshe contribution yako kwenye society. Biblia inasemaje kuhusu excellence? Tunajua kabisa Biblia inatuambia ni vyema. Mungu wetu anatamani tufanikiwe. Mungu wetu anatamani tufanye kila kitu kwa ubora. Ukianza tu katika kumtumikia Mungu, Mungu anataka tumtumikie tukiwa na ulegevu. Mungu anataka tumtumikie kwa bidii. Kwenda mbinguni tunaambiwa ufalme wa Mungu unatekwa ni nguvu za ugali. Manake ni bidii. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki, lakini anasema tafuteni kuwa na amani. Ukisoma kwa Kiingereza anasema seek, manake unahitaji kutia bidii. Na Mungu anatamani to excel. Mithali 4:13 inasema mkamate sana elimu. Si ndio? Na kwa sababu huyo ni nani? Uzima wako. Maanake Biblia inafahamu kuhusu kufanikiwa kitaaluma. Lakini Yohana 3:1-2 anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama na roho yako ifanikiwe. Na iko mistari mingine mingi ukisoma Mithali 16:3, andika hiyo, Isaya 11:2, Wakolosai 3:23, mistari mingi ambayo Biblia inatusisitiza kwamba ni bora kufanikiwa. Mungu wetu anapenda tufanikiwe, tufanikiwe katika malezi, katika ndoa, katika uchumi, kama na roho zetu zinavyofanikiwa. Na sisi sasa katika kaliba yetu ya taaluma ni vizuri pia tufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kufanikiwa kitaaluma ziko nawaita wadau wa elimu au wadau wa taaluma. Ziko fakta tofauti tofauti ambazo zinashiriki katika kusaidia taaluma yako iweze kufanikiwa. Kuna issue za serikali au political factors. Hizi zinachangia kwa kuhakikisha zimeweka curriculum, mtaala vizuri, si ndio? Na wote tulioko hapa tunajua kuna mtaala ambao tumepitia, kuna njia ambayo tumepita. Kama hukuwa direct then umekuwa equivalent, si ndio? Kuna njia ambayo umepita. Lazima uanze uwe umemaliza form 1 mpaka form 4, uende form 5 na 6 au upite hii njia nyingine, lakini at the end lazima tufike kwenye, tuna zile tunaita qualification au entries, si ndio? Lazima ufikie ili uweze kwenda chuo kikuu. Kwa hiyo kama serikali kuna part yao wana play, lakini kama serikali pia wanatakiwa kutoa mazingira yanayofaa, wahakikishe kuna walimu, wahakikishe wewe unapata zile huduma conducive environment.
kwa ajili ya kusoma na kadhalika. Lakini kuna watu wa huduma wenyewe, vyuo, si ndio? Shule wanahitaji kukutengenezea mazingira. Ninajua kabisa kuna utaratibu hasa kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mwaka wa kwanza akifika ni lazima apate chumba, si ndio? Mnakiri hivyo? Yeah, utaratibu umewekwa vizuri kwamba wewe ni mgeni kabisa, kuna mazingira lazima tukuandalie pa kulala. Ikitokea ukupata labda ni changamoto au tunaita outliers. Kwa hiyo upate chumba, lakini kuwe na wiki 2 za orientation kukuhakikishia kwamba unajua mazingira na unapata kile ambacho kitakuelekeza. Hizo ni contributors, ni chuo na wahusika wa hapo. Lakini kuna lecturers, walimu. Mwalimu naye ana part yake kuchangia kwenye academic excellence. Mimi kama mwalimu ni lazima nihakikishe kwamba ninakuandalia material, ninakuja darasani, lakini ninaelewa darasa langu, kwa sababu huko darasani tutajifunza kuna watu ambao ni slow learners, lakini kuna mwingine ana capture haraka, lakini huyo anaye capture haraka ndo anayesahau haraka. Mlishakutana na huyo? Ehe. Lakini kuna ambaye anaelewa taratibu sana alafu anasahau haraka. Kwa hiyo kama mwalimu ninatakiwa niweze kuelewa darasa langu, lakini pia niwe available, niweze kufikika. Yaani wakati mwanafunzi anahitaji kuniona, kuna mahali amekwama na kadhalika. Lakini sasa kuna factor ambazo ni za kwako mwenyewe mwanafunzi, na hizo ndo ambazo tunaenda kuziongelea leo. Ni namna gani wewe, hizi nyingine zinaweza zikawa ni sababu, sijaongelea economic factors, boom, loan board. Inawezekana loan board wanatakiwa waweke mazingira ya wewe kufanya vizuri kiuchumi, si ndio? Lakini inawezekana wao wakawa na part yao ya kusababisha wewe ushindwe kupata hela na usifanye vizuri. Sasa mimi sitaki kuongelea serikali leo, sitaki kuongelea loan board, sitaki kuongelea chuo. Nataka niongee part yako wewe. Kwa sababu ninachojua kwenye academic excellence, ukiweza kufanikiwa part yako wewe kuisimamia, hizi factor nyingine una uwezo pia ya kupambana nazo, si ndio? Lazima kwanza ndani yako uwe na kiu ya kwamba mimi mwenyewe ninataka, mimi mwenyewe ninaweza, mimi mwenyewe nitafanya. Bwana asifiwe. Sasa principles for academic excellence. Mbinu, misingi, ni vitu gani natakiwa kufanya ili niweze kufanikiwa kitaaluma? Cha kwanza kabisa nimesema ni personal desire. Personal desire to learn and pass, yani uwe na ile kiu ya ndani, thirst for knowledge. Mtu mmoja akasema no one can make a student academically excellent if he or she is not ready for it. Hata hawa wadau wengine, hawa contributors wengine wakipambana kiasi gani, kama mimi mwenyewe sitaki kusoma, sitaki, it is not my desire to pass, na kuwa vizuri katika masomo yangu, haitawezekana. So lazima wewe mwenyewe uamini kwamba ninataka kufanya vizuri academically na ninaweza kufanya vizuri. Biblia inasema Zaburi ya 23:7 kwamba mtu awazavyo nafsini mwake ndivyo. Haleluya. Kwa hiyo ukiwaza kwamba ninaweza kufanikiwa kitaaluma na ukitaka na ukiamini, Mungu anakuwezesha. Lakini lazima ujifunze ni namna gani ya kufanikiwa kitaaluma. Ndio maana sasa kuna Moms in Prayer na walimu hapa tuko kukusaidia ni namna gani uweze kufikia malengo yako ya kitaaluma. Lakini pia ni lazima upambane. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima upambane na kutia bidii. Jambo la pili ambalo mimi ninaliona ni la muhimu sana ni kujitambua. Self awareness. Ni lazima ujifanyie tathmini wewe mwenyewe. Nimerudi nyuma nikakukumbusha ulivyomaliza darasa la 7, ulivyopita mpaka umefika chuo. Unajua ukiwa kwenye grupu ni ngumu sana kukumbuka hiyo route. Lakini hii route inakuwaga ya maana sana wakati unakuja chuo unaikumbuka. Ukishachanganya hapa unaisahau. Unakuja kuikumbuka wakati wa graduation. Wakati wa kurudi pale ambapo kila mtu anarudi kwao. Ni lazima ujitathmini na kujitambua wewe ni nani. Sasa nitaongelea mambo kadhaa. Ni vizuri kujifanyia evaluation, uwezo wako na udhaifu wako katika taaluma. Katika safari yako yote ya kimasomo ni lazima tu unajitambua. Ni lazima unajua kwamba ni wapi ambapo mimi ninafanya vizuri na ni wapi sifanye vizuri. SWOT analysis ni ya muhimu sana.
Na hii utaikuta katika maisha yako yote. Hata wanandoa lazima wakae chini wafanye SWOT analysis. Huko kazini utakutana nazo. Strength and weaknesses za kwako ni zipi? Sasa nitaongelea maeneo kadhaa. Mfano, wewe unaweza kusoma wakati gani? Yaani ni wakati gani unaweza kukaa mwenyewe ukajisomea na ukaelewa? Kuna watu tumeumbwa tofauti. Kuna mtu ambaye anaweza kuamka alfajiri na akasoma vizuri chapter nzima, au akasoma eneo vizuri akaelewa ile alfajiri saa 10, akasoma vizuri akaelewa. Lakini kuna mwenzangu na mimi akiamka ile saa 10 haelewi. Atajikuta tu saa 12 imefika alikuwa anadonoa. Bwana asifiwe. Lakini kuna mwingine yeye jioni ile wakati wa preparation, ile jioni ile kabla ya saa 6 huku saa 4 saa ngapi ndo anaelewa. Yaani yeye akienda akisoma anaelewa vizuri kabisa, anaweza kuconcentrate, anapata pointi zinashuka zinashuka. Lakini kuna mwingine yeye mchana. Bwana asifiwe. Lakini pia mazingira ya kusomea, kuna mwingine yeye kwenye kelele ndo anaelewa. Yaani hapa ana mziki, hapa anaimba au huku ameweka nani, lakini anasoma. Tumeumbwa tofauti. Lakini kuna mwingine anahitaji eneo lenye utulivu sana. Yaani lazima pawe kimya kabisa ili aweze kusoma, kuelewa. Ni lazima kujifanyia evaluation. Lakini unaweza kusoma sana na kuelewa ukiwa katika mazingira yapi? Je, ukiwa binafsi au kwenye group? Kuna wanafunzi ambao akiwa peke yake haelewi kabisa, ni lazima aende kwenye group discussion. Lakini kuna mwingine yeye akiwa peke yake kwenye group, yani pale utakuta anawauzia chai kwa sababu uwezo wake yeye akiwa mwenyewe anaelewa. Lakini kuna mwingine akiwa darasani, yani mwalimu anaona tu mwalimu anavyorusha slide, yani zinampita, akijitahidi kuelewa point moja mwalimu yuko slide ya 4. Tumeumbwa hivyo. Lakini kuna mwingine anaenda na mwalimu point to point, point to point, akitoka darasani hahitaji tena kusoma. Tumeumbwa? Mbona amjibu? Mwambie jirani yako tumeumbwa tofauti. Sasa usipokaa ukajifanyia evaluation, utajikuta huko sasa na marafiki ambao si wa kaliba yako, au utakuwa unaenda na spidi ya wenzako badala na spidi yako. Bwana asifiwe. Lakini kingine, je, wewe ni quick learner au ni slow learner? Yaani si dhambi kuwa slow learner au quick learner. Ndivyo tulivyoumbwa. Kuna changamoto nyingi tunakutana nazo hizo. Juzi kuna mwalimu mmoja akatuambia kuna issue labda yani ulichelewa kunyonyeshwa, au ulinyonyeshwa haraka. Unajua kuna wengine wanazaliwa tayari ana nywele ni wa kumnyoa hapo hapo. Yaani kuna mambo mengi katika makuzi. Kuna utapiamlo, kuna mambo ni mengi. Sasa yanatufanya huku tusiwe na spidi ya sawa. Sasa mimi ninakupa fact kwamba inawezekana wewe ni quick learner. Sasa lazima ukae ujifanyie evaluation. Na leo ninakupa homework ukitoka hapa. Unajua ubaya wa academic excellence, hata kama umepraise kiasi gani na kurudisha darasani. Yaani hapa saizi unawaza GPA yako, unawaza semester iliyopita. Ni somo gumu lakini linakusaidia. Bwana asifiwe. Distraction, wewe ni mazingira yapi ambayo yanakusumbua? Nimesema kelele. Kuna mwingine anaweza akawa anachati huku anasoma, anachati anasoma. Lakini kuna mwingine ni lazima uzime simu, uiweke pembeni ili uweze kuelewa. Usijisikie vibaya. Ndivyo tulivyo. Kwa hiyo inabidi uende na hiyo speed. Daktari anaweza kutusaidia kwamba ni kwa sababu gani. Kwa hiyo kutokana na namna ambavyo utajidescribe na kujielewa, ni vizuri sasa kutafuta marafiki ambao watakuwa ni msaada. Mwambie jirani yako marafiki ambao ni msaada. Sasa kuna mwingine ambaye ukishakula lunch tu lazima usinzie. Yaani vipindi vya saa 8 hivi wewe haupo. Alafu darasani unapenda kukaa na mwenzie ambaye anasinzia. Kuna kitu hapo. Lazima ukae na mtu ambaye active na umwambie kabisa, bwana nina shida ya kusinzia, niamshe. Kuna kipindi tuko darasani na kuambia toka nje kidogo, unajishaua pale, lengo la mwalimu ni kukusaidia. Toka nje kidogo, ukitembea tembea, ukirudi unakuwa umechangamka. Kwa hiyo utatafuta marafiki ambao, kuna marafiki unatafuta na yeye mwenyewe haelewi darasani mwalimu akifundisha. Alafu jioni mnakaa naye group discussion.
Si mbaya kuwa na marafiki, lakini tafuta marafiki kwenye academic excellence. Ni lazima uwe na rafiki ambaye ni msaada. Haleluya. Tengeneza tabia nzuri, jijengee nidhamu ya kitaaluma. Jijengee nidhamu ya kitaaluma. Hiyo ni pointi nyingine. Nidhamu ya kitaaluma inaanza kwanza na kuwa na malengo. Kama hapa tuko na washukuru Momzi kwa sababu wewe ni first year kamili na ni second year kamili, kwa sababu ulishaonja semester moja. Haleluya. Kwa hiyo sasa hivi tunajua kwamba unajua UE inakuaje, unajua test 1 na test 2 zikoje. Tukiwa tunaongea unaelewa. Kwa hiyo ni vizuri kuweka malengo. Malengo lazima tunaita academic goals, lazima ziwe smart. Smart ina stand for S ni nini? Goals must be specific, si ndio? Yaani lengo lako lazima liwe specific. Yaani lazima uwe lionekane, yani linaanzia wapi linaishia wapi. Specific goals. Usiwe na goal ambalo linaenda hata ukiambiwa uelezee unazunguka, mimi nataka mwaka huu nifaulu vizuri. Ndio nini hiyo? Na kuna wale wapendwa tukikutana, unaendeleaje masomo? Vizuri sana mama. No, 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 no. Niambie vizuri ipi? Bwana asifiwe. Vizuri ya kushoto au vizuri ya kulia? Au uko hapo katikati uelewe unaenda mbele au unarudi nyuma? Viongozi, si ndio? Tuelewane vizuri kwamba unaenda vizuri kiasi gani. Smart nimesema S ni specific, M ni measurable. Your goal must be measurable, si ndio? A, your goal must be achievable. Linafikika, achievable, achievable. Yaani linafikika hilo lengo. R, hilo lengo lazima liwe realistic, na T, time bound. Kwamba lina muda. Nitakupa mfano tu wa goal. Kwa mfano, specific goal, umesema semester hii ninataka nipate GPA ya 4. Hilo goal ni very specific kwa sababu umesha measure point, si ndio? Lakini hilo goal ni achievable kama wewe mwenyewe umeangalia semester iliyopita. Ni measurable kwa sababu tumeshasema 4. 4 si inapimika? Na unaweza kupima kwa kuangalia quiz ya kwanza, test ya kwanza, test ya pili. Lakini achievable linafikika? Inawezekana kufikia GPA ya 4? Inawezekana kama nitahudhuria vipindi, quiz zote, test ya kwanza, test ya pili, hivyo ni achievable. Lakini ni realistic? Kwa mfano, unasema nataka kupata GPA ya 4 au ya 5 mwaka wangu wa pili. Lakini semester 1 tu una 1.8, inakuruhusu tu kufanya sapu. Hivi inakuruhusu? Lakini kama ulikuwa una 3.6 semester iliyopita, ukiniambia sasa hivi ninataka nifike 4 au 4.5, maanake inawezekana, si ndio? Kwa sababu kuna mbinu uliziona kule, sasa unataka kuzirekebisha, utapambana. Lakini kingine, kwa mwaka tunajua GPA ya first semester na ya second semester ndo zinaunga GPA ya mwaka. Kwa hiyo huwezi kuniambia nitapata GPA ya 5 mwaka huu kama semester ya kwanza mpaka sasa hivi una GPA ya 2. Ni sana wale watumishi wanakuambia mwaka huu mwezi wa 3, hapo mpo mwezi wa 12, utapata mtoto na una mimba. Unaamini? Hapo tunadanganyana. Bwana asifiwe. Labda wachungaji watatuambia. Haleluya. Kuna namna ambavyo ni lazima tujiandae. Mwenyekiti, najua muda lazima uniongezea. This is academic excellence. Baada ya kuseti goal yako sasa, na lazima uweke class discipline. Lazima uwe na nidhamu ya darasani, tunaita class discipline. Ni vizuri uhudhurie darasani, nimeita it attend and participate. Usiwe muhudhuriaji wa lecture. Ni lazima ushiriki kwenye lectures. Ni lazima ushiriki kwenye tutorials na seminars. Ni lazima ushiriki. Yaani mwambie jirani yako shiriki. Sasa kuna wengi tunaenda lectures darasani kama tunaenda kwenye mahubiri.
Unasikiliza, na siku hizi mmedevelop tabia kwa vile una smartphone, unapiga ile slide picha pap, unatulia. Unapiga picha tap, unatulia. Haujishughulishi yani pale darasani. Somo unakuta lina calculation, lina equations, lina point, mwalimu anashuka pale theory number 1, hii inatakiwa hivi. Huchukui point. Kwa vile umeipiga ile slide picha unaridhika. Maneno mengi niliyoyaongea hayako kwenye slide. Ndivyo ilivyo darasani. Pointi nyingi ambazo mwalimu anataka kukazia ni wakati yuko darasani. Otherwise tungewatumia tu zile slide tuwasubiri kwenye UE. Kwa hiyo jifunze kuchukua pointi wakati mwalimu anafundisha. Nikitoa mfano nimekwambia example hii hapa, hebu ifanyie kazi. Make sure unajishughulisha. Mwanadamu ameumbwa kwamba akili inanasa wakati anafanya. Yaani huwezi kusahau. Na unajua tukiwa kwenye UE wote tumesoma. Kuna muda unakaa hilo swali sasa unaanza kuzoom hivi ile siku ilikuwaje? Yaani unazoom mwalimu alichosema sasa ndo yani unamvuta mwalimu mpaka anakuja darasani huko kwenye UE hapo. Lakini hukumbuki chochote kwa sababu hukuparticipate. The same na kwenye group discussion. Usiende group discussion kabla huja attempt swali. Hapo tumeelewana? Yaani kuna watu yeye anategemea group discussion. Atazunguka huku, atapita, atapita. Group discussion na wenyewe wanakutegemea wewe. Umeona mambo hayo? Yaani wewe unakuja huko empty na wao wako empty. Kwa hiyo mnaanzia pale. Lakini kila mmoja akianza kujichaji, ni vizuri unaenda kwenye group discussion umepitia hiyo course vizuri, umepitia maswali, umepitia ile section ambayo mnaenda kuidiscuss, pita nayo, pita nayo. Kuna vitu ambavyo sasa wewe kwako vinakuwa ni changamoto, note down kwamba hiki kwenye group discussion lazima tukidiscuss. Unaenda unaenda, hiki sijakielewa vizuri. Unaenda unaenda, hiki umenielewa? Hey. Sasa mkifika group discussion unakuwa proactive, unaanza tu jamani, kweli hii topic mimi naona hey, lakini mnaonaje tukianzia hapa? Si tayari wewe umebanwa hapo? Kwa hiyo mnaanza kudiscuss, unapata point na wewe unachangia vile ulivyoelewa, mnaendelea. Kingine ni vizuri sana kama nilivyosema kuchukua notes, lakini usilaze assignment. Kuna watu leo kazini wanateseka sana na kuzima moto kwa sababu walianzia chuo. Yaani deadlines, yani ni watu wa deadlines, ni kwa sababu tulianzia huko. Nitakuonyesha mfano mzuri wa time management na itakusaidia. Lakini adequate examination preparation. Jiandae vizuri na mitihani. Mtihani, matokeo yako ya semester yanaanza siku ya kwanza ambayo tuliingia darasani tarehe 25. Yaani ile siku mwalimu anatoa course outline. Anaelezea hii course itakuwa hivi, assessment itakuwa hivi, tutakaa kwa muda huu. Hiyo ndio siku ambayo na wewe unaanza kuhesabu GPA yako. Kwa mfano mimi nawaambiaga wanafunzi wangu, yani leo ndo tumeanza na 100, yani tunaanzaga na 100, yani una 100, kila mtu ana 100. Alafu kila mmoja anaanza kuipunguza 100 yake tunavyoenda. Nikitoa quiz haupo, ina max 10, si tayari umebaki na 90? Haya, tukaenda test 1, hukujiandaa vizuri, tayari umepunguza. Test 2. Kwa hiyo maamuzi ya wewe kufanikiwa ndio ile ile nimesema, kufanikiwa kitaaluma ni lazima uwe na personal desire, lakini uamini na utake kwamba ninataka kufanikiwa. Nilikuwa na mchoro hapa, sijui kama unaonekana hauonekani vizuri, lakini kwamba unapo set goals sio njia rahisi, sio path straight kwamba nitafikia tu kwenye achievement. Lazima kuna changamoto hapo katikati, lakini ni lazima wewe mwenyewe uamini kwamba utazishinda. Pointi nyingine ni time management. Time management discipline. Ni lazima ujifunze kutunza muda, kutunza muda. Manage your time. Biblia inasema katika Mhubiri 9:11, wakati na nini? Na bahati tumepewa wote. Yaani 24 hours kwa siku tumepewa wote. Semester ina siku 100 na ngapi dada Agape? 120 tumepewa Walutheri, wa RC, wa Katoliki, wa nani wote 120.
Days. Sasa wewe utakavyotumia yale masaa yako 24 kwa wiki moja, kwa semester nzima, ni wewe. Mwalimu akiingia darasani hasemi wapendwa mkae upande huu, msio wapendwa mkae, yeye anaachilia nondo. Sawa sawa? Anaachilia nondo, utakavyoipokea ni wewe. Unajua darasani na sisi ni kama wahubiri. Wahubiri wanakuambia andaa moyo wako. Kipimo ulichojiandaa ndicho utakachopokea. Na darasani the same. Kama umeandaa kikombe utapokea. Kama umeandaa pipa utajaza. So time management, namna ya kupangilia muda wako. Lakini pia kuna namna ya ku discipline ya huo muda. Unaweza ukamanage time kwa kupanga timetable. Kuweka timetable yako vizuri. Lazima uwe na daily timetable, weekly timetable na monthly, mpaka timetable yako ya semester nzima. Mmeona chuo kinavyotoa timetable? Timetable ya semester iko weekly. Sawa? Manake wiki hii inaweza ikawa imeleta changamoto, lakini usikubali wiki ijayo ikawa na changamoto kama wiki iliyopita. Ni wewe utakavyoamua kutunza muda. Kuandaa timetable ni time management, lakini kuifuata timetable ni time discipline. Ni wewe mwenyewe unaamua kutunza. Sasa nilikuwa nina mfano wa wiki moja ya masomo. Sasa wewe jiandikie hapo kwamba nina wiki moja ya masomo. Siku moja ina masaa 24. Siku moja ina masaa 24. Kwa hiyo kama ni siku 7 kwa wiki moja, ina maana ni masaa 168. Wewe binafsi unajua kozi unayosoma, unajua namna unavyoenda. Nataka tuidadavue hii wiki moja tuone, je, wewe muda wako unaotumia kufanya nini? Na ukiondoka hapa nenda kaichambue tena hiyo wiki moja, kama vile chuo kinavyopanga timetable kwa wiki. Hata university exam ziko weekly, si ndio? Wiki ya test iko weekly, inaitwa wiki. Kwa hiyo na wewe hebu tujaribu kuangalia hii wiki. Kwenye wiki moja nikasema huyo ni let's say ni John. John kwenye wiki moja ana masaa 168. Kwenye haya masaa 68 John ana lectures. Lectures nikasema Jumatatu mpaka Jumamosi, assumption. Hiyo ni assumption. Sasa wewe utaenda kuweka wakwako vizuri. Kama Jumamosi hauna masomo, ina maana utakuwa na siku 5. Lakini nikakumbuka kwamba kwa wiki, kwa siku haiwezekani ukawa na vipindi zaidi ya vitatu vyenye masaa mawili mawili kwa siku. Na haiwezekani kila siku ukawa na vipindi mpaka Ijumaa. Kuna siku hauna vipindi, kuna siku una kimoja, kuna siku una viwili. Lakini sasa nimeenda roughly, nikaashumu utakuwa na siku moja vipindi vitatu vyenye masaa mawili mawili, maana yake ni masaa 6 kwa siku. Kwa zile siku 6 ni masaa mangapi? Jamani, interactive class. 6 mara 6 ni ngapi? Yes. Kwa hiyo nimeashumu kwenye wiki moja una masaa 36 ya lecture. Nikaangalia umbali kutoka unapokaa mpaka kwenda darasani, nikasema ni lisali moja kila siku. Kwa hiyo kwa siku 7 ni masaa mangapi? 7. Jumlisha hapo masaa 7. Alafu nikasema wewe ni mwanadamu, daktari atatuambia unatakiwa kulala. Nikasema huwa wanatuambia tulale masaa 8, ila kwa vile wewe ni mwanafunzi nikakuwekea 6. Sasa tutajua kama utayaongeza au utapunguza, daktari atatushauri. Masaa 6 kwa siku 7 ni masaa mangapi? 42. Jumlisha hapo. Alafu nikasema kuna extracurricular activities. Wewe ni mwanafunzi unakaa bwenini, unahitaji kufua, kama unakaa Msewe unahitaji kupika, unahitaji kwenda mazoezi, kuna muda wa kupiga story, kuna muda wa kufanya nini. Hizo extracurricular zote nikazipa masaa mangapi? Masaa 2 kila siku, si ndio? Jumla masaa 15 nikayaweka hapo kwa wiki yako. Jumlisha hapo. Sasa nikasema sasa wewe ndo umeamua kumtumikia Mungu huku unasoma. Kuna weekly service nikaziita hizo. Mambo yote yanayohusu huduma kikanisa na nini.
Nikatoa masaa 10. Hayo ni yale lisali moja na nusu kila wiki unalokuja fellowship, au unaenda Bible study, au unaenda wapi. Nikasema masaa 10 kwa wiki utakuwa umeyatenga kwa ajili ya services. Alafu masaa 5 ni ya Jumapili ibada. Haya matano, hakuna ibada inayokuwa masaa 5. Hiyo ni assumption yangu tu kwamba haya masaa 5 sasa ya ibada hiyo Jumapili, inawezekana tutasali ibada ya saa 1, utakuja 1 hour au 2 hours, lakini kuna ile ya kusafiri kutoka na kurudi, kuna ile ya kusaidia kufunga vyombo na kadhalika. Yani you are free 5 hours. So 15 hours for weekly service. Jumlisha hapo. Jumla umepata masaa mangapi? 114, si ndio? Mmepata hivyo? Au na hesabati nayo? 100, narudia 36 jumlisha masaa 42 jumlisha masaa 6 yale ya distance kutoka accommodation, masaa 15 alafu na masaa mengine 15. Jumla ni mangapi? 144. Si ndio? 114. Sasa 114 kutoa 168 kutoa 114 yanabaki masaa 54. Hayo masaa 54 yote yako mikononi mwako. Mimi nikayaita ni private hours, personal hours, au ni muda wa kujisomea peke yako. Hebu niambie, wiki hii tunayoimaliza masaa 54 umeyafanyia nini? Sasa kwa kutambua hilo, yani fikiria masaa 54 ni private, ni ya kwako, labda umeenda group discussion. Hayo 54 ukigawanya kwa siku 7, maana yake kila siku masaa 7. Na bado yanabaki ya nyongeza. Si ndio? Maana 7 mara 7 si 49. Bado yanabaki ya nyongeza. Unakuwa unafanya nini ushindwe kusoma ukafaulu? Unajua kuna juzi nilikuwa namwangalia mwanafunzi wetu mmoja, tunaita weak student, lakini alitufurahisha. Yaani wakati tunaangalia wengine wale tunaona mtu ana A, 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 B plus, B plus, alafu ana SAP. Umeelewa? A, B plus, SAP. Alafu yeye amepiga flat C, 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 C. Maana yake mwezi wa 9 arudi. Ametunza muda. Kwa hiyo alijievaluate akajua mimi ni weak student, yaani hata tumvute vipi hawezi kusogea, lakini hana supplementary. Si ndio? Kwa hiyo na wewe unapojievaluate utajua namna ya kujisaidia. Bwana asifiwe. Tumeelewana hapo? Wangapi wataenda kupangilia muda wao vizuri? Nenda kaweke timetable yako vizuri, jikague, jieleweshe, yani andika, mimi kwenye masaa 168 niliyopewa na Mungu kwenye wiki, mimi ninayatumiaje? Maana wakati na bahati tumepewa wote na Mungu wetu hana upendeleo. Sasa wewe fikiria masaa 168 umefanya vitu vyako huko, kwanza huko kwenye huduma zote. Kwaya upo, sijui hospital upo, sijui nini upo, yani una huduma 7 kwanza. Alafu kwenye hizo huduma 7 huatendi darasani. Mwalimu katoa quiz ya kwanza haupo, ya pili haupo. Kuna wale watu wanakujaga ofisini, madam sikuwa darasani, ulitoa quiz. So quiz ni part ya attendance. Haupo darasani, tumeagana hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kubalance mambo yako. Siku nyingine tutafanya mwenyekiti, how to balance academic and faith. Sawa? Yaani kuna namna unatakiwa ufanye. Kuna facts kabisa kwamba Mungu anapenda umtumikie lakini anapenda ufaulu. Okay? Huwezi kwenda kumwambia Roho Mtakatifu nikumbushe akukumbushe empty. Yaani huna cha kukumbushwa, yeye akukumbushe nini? Yeye ni mkumbushaji lakini hana huo, yani akija atakukumbusha emptiness. Kwa hiyo yuko pale Roho Mtakatifu huko unafanya mtihani, yuko kweli huna kitu sasa akukumbushe nini? Lakini kama ulisoma, ulihudhuria darasani, Roho Mtakatifu atakukumbusha kwa uaminifu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Bwana asifiwe.
Tutunze muda na tufanye vizuri. Cha mwisho namalizia, ni vizuri uwe na career mentor. Lazima uwe na mtu ambaye anakufanyia mentorship. Kama ilivyo kwenye mambo mengine yote. Tunao spiritual mentor, huko mbele utakutana na ndoa, mentor zetu wa ndoa, sijui na nini, mambo mengi hata kazini. Lakini career mentor wakati huko hapa chuo kikuu ni muhimu uwe naye. Huyu career mentor sio motivational speaker. Ni role model. Yaani ni mtu ambaye ukimwangalia kwenye field yako anakumotivate. Ni mtu ambaye hapa nimeandika, yani huyu career mentor anaweza kuwa ni mtu anayeweza kukutrain kwenye academics. Ni mtu ambaye anaweza kukumotivate. Ni mtu ambaye anaweza kukupa advice, akushauri. Ni mtu ambaye anafurahia mafanikio yako. Ni mtu ambaye mna lengo moja, yani goli yako ndio goli yake kwako. Kwa hiyo ni mtu ambaye utamshirikisha. Hawa ndio watu wakati ukimaliza chuo unamweka kama referee. Referee ambaye nikipigiwa simu naweza kukuelezea. Sasa kuna watu hawanaga mentors, wametapatapa miaka 3, miaka 4, sasa anatakiwa aeke referee kwenye barua ya kuomba kazi. Ndo anazunguka, madam naomba uwe referee wangu. Sikujui. Sijui path yako, sijui safari yako. Alafu changamoto wengine wanakuweka kwenye referee letter hawajakwambia. Kwa hiyo unapigiwa simu, yani yule mtu anayepiga simu cha kwanza tu anakusoma. Dokta, unamfahamu fulani, ndo yupi? Tayari hapo nimeshakupunguzia marks. Sawa? Kwa hiyo lazima uwe na mentor, mtu ambaye atakushauri, mtu ambaye atakusaidia, mtu ambaye mtakuwa na lengo moja. Ukiwa na nafasi yako. Nafurahi juzi kuna wanafunzi wangu niliwapatia kazi Bonite. Wengine wameenda Dangote, sijui na wapi. Kwa hiyo yani yule mtu ananipigia simu anataka yani ninamwambia yani huyo kwenye wanafunzi watano darasani nitawamweka watatu. Unanielewa? Kwa sababu I know him or her. Kwa hiyo mentor na safari yake ya kimasomo ninajua. Alipoanguka tulianguka naye, aliposimama tumeenda naye. Kwa hiyo ni vizuri uwe na career mentor, mtu ambaye atakushauri. Huyu mtu ni vizuri. Unajua kwenye referees letter waajiri wataniambia wanahitaji watatu, si chini ya wawili. Kwa hiyo kuna mentor ambaye ni wa familia, sijui ulimuona kaka, dada, mtu ambaye anaweza kukuelezea, kwa sababu kuna issue ya attitude. Watu wa ajira wanatamani kujua attitude yako pia. Kwa hiyo anaweza kauliza. Juzi niliuliziwa tena sijawaambia, kuna mtu ampata kazi ubalozi wa Marekani, aliniweka kama referee. Sikumfundisha darasani, sikusoma naye, lakini ni kwa sababu nilikutana naye Moms in Prayer na alinishirikisha path yake. Kwa hiyo yule mtu wa ubalozi wa Marekani baada ya kumpa kazi alinipigia akaniambia, unajua huyu si mzuri sana academical, lakini kwa attitude uliotuambia atatusaidia sana kwa kazi tunayompa. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hivi yuko kazini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yani maisha yako unavyoishi, mtu huyu career mentor aweze kukuelezea. Aweze kukuelezea kwamba wewe ni nani, una vitu gani tu vya muhimu. Yaani kuna vitu watu wanavitafuta, sio GPA. By the way, huko makazini ukifika kuna ile tunaitaga nini? Training, si ndio? Wanakupa training. Tunasema training ya kazini, si ndio? Yaani hamna mtu atakaye kuamini umefika tu akupe mashine yake haya operate. Kwa hiyo atakuweka, utafanywa mentorship ya pale. Anajua utajifunza taratibu. Lakini attitude hawezi kukufundisha. Kama wewe ni mdokozi, kama una tabia ya kutokutunza muda, tumesema skill ya time management. Time management tunakufundisha hapa. Ndio maana chuo kikuu tunakuandaa. Ninawaambia finalist mara nyingi, chuo kikuu hatutakufuatilia. Na ukishakuwa finalist, tunaassume umeshapata hizi skill nyingine. Skill ya kwanza ni time management. Chuo kimeweka muda, vipindi vinaanza saa 2, hakuna kengele, hakuna mtu anayekufuata bwenini, ni wewe mwenyewe manage your time, saa 2 uwepo darasani. Tumeelewana? Kingine ni networking. Chuo sasa hivi wanakupeleka kwenda field. Inawezekana ni ualimu, unaenda shuleni, inawezekana ni science, unaenda training tofauti. Kule tunakuandaa kuweza kufanya kuwa na networking. Umepelekwa benki miezi miwili sijui mitatu kwenda kufanya practical.
Tunakutengenezea networking. Ukirudi kule hautakuwa tu unamfahamu mwalimu darasani. Kule tayari umekutana na watu wa kazini, umeshaanza ku network. Lakini darasani hatukupi tu kazi za kwenda kufanya assignment mwenyewe. Tunakutengenezea namna ya kufanya team working. Ndio maana tunakupa kazi, tunasema hii mkafanye kwa group. Sawa? Ili uweze kucontribute kwenye group, uweze kufanya kazi na wenzio. Sasa wewe unachukua ile chance, hufanyi, anafanya kipanga mmoja ile kazi ya group mnaleta. Yaani sisi kama walimu tunajua hii kazi kafanya nani. Ukiona hatukwambii tumekuacha tu. Ukiwa unafanya presentation, mimi nikikupa kazi ya group work, ukija mtafanya presentation. Sasa ili nikukamate wakati yule unajua akiwa hawajafanya utajua tu. Yule aliyefanya ndo anapewa wa kwanza aanze. Si ndio? Si ndo kipanga wao? Kwa hiyo ile ndo ameanza tu good afternoon, naambia mpe huyo hapo. Umevuruga mitambo. Bwana asifiwe. Group lote litatoka jasho, yani watatetemeka, yani utajua kabisa hii kazi aliyoifanya ndio huyu. Kwa hiyo mnapopewa kazi ya group nenda kafanye. Bwana Yesu asifiwe. Kingine ambacho sikukisema, maisha haya unayoyatafuta sasa hivi ni kwa ajili yako na wanao na mumeo na mkeo. Sijui mmenisikia? Usimtafutie mwenzio, yani usimfanye mwenzio akawa na mama wa watoto asiyeeleweka. Usimsababishe mwenzio akawa na baba wa watoto asiyeeleweka. Tumeelewana? Fanyika msaada. Kuna vingine sitasema, lakini wakati namalizia, be smart. Jipende. Jali afya yako ya kiakili na ya kimwili. Kuwa msafi, yani nisifiche fiche. Sawa? Yani academic excellence inaendana na usafi. Yani usipokuwa tu msafi utasinzia sinzia ovyo. Yani unajua kuwa msafi. Na hawa mentors hao unaweza ukafikiria anakuchukia, lakini haiwezekani wewe kila saa ukija unaongea na mimi unanuka mdomo. Haiwezekani unakuja kijasho ndo kimechachamaa. Mimi mamangu alinifundisha umaridadi unaficha umaskini. Hata kama una t-shirt mbili, kuwa msafi. Sawa? Zifue, ziweke vizuri. Be smart. Kwa sababu tumesema hapa chuo unaondoka, una graduate na all skills na maarifa. Ukiondoka hapa ni mchafu, unaenda kuwa mzigo kwa mke wako. Kwa mfano sasa hivi hebu fikiria socks zako ziko wapi? Fikiria nguo zako umeacha wapi? Sasa hivi tunaweza tukamchukua mchungaji Restuta akakutembelea chumbani. Ha? Praise team. Maana unaweza ukawa unaruka hapa unanena lakini socks hujui ziko wapi. Ha? So we need to be smart. Sawa? Usafi. Swaki vizuri. Mimi nilifundishwa yani kuna miti hapa miarobaini, hata kama una mswaki wa dukani, chukua piga mswaki na miti, tena meno yanang'aa. Sawa? Nimesema kuna hizi factors nyingine zinaweza zikachangia, lakini factors wewe mwenyewe hakikisha umecontribute to the maximum. Sawa? Chumba chako, umefua nguo zako. Tumesema kuna masaa ya extracurricular activities, zifue vizuri. Kule shule ya msingi mnakumbuka kulikuwa kuna pasi. Lakini unakumbuka kuna yale mashati tulikuwa tunayakunja, unayaweka chini ya kitanda afu kule nyuma linatokea lina box. Ulivyopasi, yani ulivyolilalia. Fanya hivyo, be smart. Na kwa nini tunawaweka chumbani wanne watatu? Tunataka ujifunze kwa mwingine vitu vizuri. Lakini sasa mkakutana wote wachafu. Mawadeni watatuambia kuna mambo mengi, yani kuna vitu ni vidogo vidogo. Personal hygiene is very important kwa sababu ukiumwa magonjwa ya ajabu ajabu, juzi nilikuwa hospitali, reports zinasema magonjwa yanayosababishwa na uchafu ni mengi sana pale hospitali. Wanaume mnajijua, kuna ugonjwa mmeupa hadi jina. Kwa nini uumwe kwa sababu ya kuvaa boxer wiki? Kwa nini usifue? Yaani wewe utakuwa baba wa aina gani? Wasichana mnavaa zile disposable. Utaki kufua kucha, umetengeneza kucha ndefu namna hii. Mungu anatamani tuwe wasafi. Mimi nilikuwa nasema cleanness is secondness from goldness.
Sawa? Yaani unamwamini Mungu, be smart. Kuwa smart sio kuwa tajiri. Umaridadi hauhusiani kabisa na utajiri. Yaani unaweza ukawa na mansion ya hali ya juu, mimi ukinikaribisha kwako cha kwanza nashika vumbi hivi. Sawa? Lakini unaweza ukawa na kadungu kako kalivyo kasafi, yani wewe mwenyewe una enjoy hata kunywa maji kwenye bilauri. Sasa umaridadi unaficha umaskini. Be smart. Wasichana ni bora ufumue uchane hiyo nywele ipigwe upepo kuliko kusuka nywele inatunukia. Yani nitakwambia facts kwa sababu uchafu hauna mahusiano mazuri na kufanikiwa kitaaluma. You must be smart, okay? Lazima uwe smart. Sasa faida za slide yangu ya mwisho kasoro moja, yani kwa nini ni vizuri kufanikiwa kitaaluma. Tukiangalia zile picha kama tunaona vizuri, hao ni baadhi ya watu waliofanikiwa. Yule ni mtoto wa Mwakasege, ni Esther, ni rubani wa ndege. Lakini pathi yake mpaka akaitwa rubani wa ndege. Kwa hiyo kuna hiyo kitu ambayo cha kwanza unachokipata kwa kufanikiwa vizuri ni ile furaha tu kwamba ulishawahi kuhudhuria graduation ukaona wanatupa vile vikofia juu. Kuna kitu fulani kinaingia kwamba I'm now a graduate. Si ndio? Haijalishi path ilivyokuwa. Kuna mwingine yani anasapu, yani kuna kakaangu mmoja tulikuwa naye engineering. Yaani Ebeneza usipomkuta supplementary sijui utamkuta wapi. Hata mjitahidi vipi na ana enjoy, yani hata akirudi mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa sababu alishajijua yani siwezi kuchomoa. Lakini kwenye graduation na yeye alishangilia. Lakini sasa hivi ni mkubwa kabisa huko kwenye chombo kimoja cha serikali kwa sababu alikuwa amejisoma kwamba yeye ni wale slow learner, lakini pia anaweza akijitahidi kakutana na sapu apambane nayo. Alikuwa anampenda Mungu, yani yeye ndo wale walikuwa wanaomba hapa chepo mpaka saa 6 usiku. Lakini akitoka hapo atasoma. Kwa hiyo tia bidii katika gharama yoyote ile, kwa gharama yoyote. Hakuna kinachopatikana kwa rahisi. Ndio maana hata mbinguni tunaenda kwa nguvu, wanateka wenye nguvu. Kwa hiyo na masomo yako uyateke kwa nguvu. Kwa hiyo cha kwanza ni ile furaha unayoipata moyoni kwamba kwenye ukoo wenu sasa kuna graduate. Mnanikodolea macho. Kuna watu hapa ndio wewe wa kwanza kufika chuo, kwani ni siri? Na kuna wengine hapa yani yeye kuwa na degree ndo ndogo. Yaani huko kwao maprofesa ni kawaida. Kwa hiyo soma vizuri line yako. Ni either uamue ukoo wenu usiwe kabisa na mtu aliye graduate kwa kujichanganya na wale ambao kwao degree ndio kitu kidogo, si ndio? Mnatufahamu. Yaani sisi wa haya degree is nothing. Hallelujah. Be competitive in the job market. Inakusaidia yani pakiitwa kazini, unajua kuna qualities ambazo wanazitaka. Kama umefaulu vizuri, hutakuwa na hiyo stress, eh? Si ndio? Whether wakisema wanataka GPA ya 3 umo ndani, ya 4 umo ndani, ya 5 umo ndani, si ndio? Yaani quality ya kwanza ya kufanya vizuri darasani isikosekane, lakini skills, ule ujuzi na vitu vingine, hizo personal hygiene na smartness na vitu vingine, namna ulivyokuwa na faida ivionekane. Lakini inasaidia pia kwenye kupata scholarships. Ukifanya vizuri kwenye academics, scholarship nyingi zina qualities ambazo wanataka, na mojawapo ni kufanya vizuri kwenye masomo. Lakini attitude inakumbushia kwamba hakikisha attitude yako ni nzuri. Endelea kugrow. Ukitoka hapa una skill ya kutunza muda. Nimesema tena, skills hizi zitakusaidia. Mpaka leo tuko kwenye ndoa, tunaenda na kuenda na kuenda, lazima ujue kutunza muda. Huwezi kuwa mume wa mtu unarudi unavyojisikia, utapata cha moto. Utunze muda. Huwezi kuwa mke wa mtu unaenda popote unavyojua, lazima utunze muda. Shuleni, kwa sababu usipotunza muda na wewe ndo mama, gari ya shule imekuja saa 12 kuchukua watoto ndo unaamka, itakusubiri? No, time management ndo hizo zinaenda mpaka sasa hivi. Time management siku zote inafundishwa 1 hour. Mwenyekiti, nawashukuru sana.